Hivi iko na zurula, lakini this time niko na mchekeshaji namba moja East Africa, Professor Hamo.
Hiyo itachukua muda gani?
Fursa kubwa hii.
Unaulizia rangi ya mkasi kesho kutwa hapa.
Ah.
Na nilikuwa nasubiria Diamond aachie wimbo wake ambaye amemshirikisha Marekani, Derulo, na imeachiwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ndo wimbo pekee ambao msanii wa Tanzania kamshirikisha msanii wa Marekani ambao ndani ya dakika chache tayari usha bust.
Derulo.
Unalijua Komasava Remix, Diamond Platnumz featuring Derulo, unalijua wewe? Dada, unalijua?
Mashabiki wa Diamond walitamani pia kuona video ya ngoma ambayo pia ilikuwa ni original, lakini pia Diamond ameachia.
Hakuna mambo ya kutamani.
By the way,
Tunatoa ngoma kubwa featuring Marekani. Diamond ya kwanza amemshirikisha South Africa. Sio mbaya, it's nice. Sasa hivi ni featuring Marekani. Atoe video ya Msauzi aache Marekani. Wewe ungeweza?
nyimbo imekaa muda
Hivi mna akili gani waandishi wa habari?
Hiyo ndio original.
mrefu Baba Levo, unajua nyimbo imekaa muda
Yeah?
Hiyo ndio
mrefu.
Ile ndio yenyewe.
original nzima hiyo.
Ile ya Msauzi futeni. Ndugu wa Tanzania, naitwa Baba P, mtoto wa kwanza Diamond Platnumz. Futeni ile Diamond featuring Msauzi. Sasa hivi original ni Diamond featuring Derulo.
Yes.
Tumeifuta.
Hiyo inaitwa global warming.
Nimeshafuta hiyo.
Hiyo ndio global warming hiyo.
Lakini pia watu wengi watakuwa wanatamani kujua issue ambayo amezungumza Esha Buheti kwamba wewe na Shilole mlienda kumchukua Nuhu Mziwanda kipindi anapigwa na nini.
Kuhusu nini?
Watu wanatamani uongee chochote kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Shilole.
Okay, ni kweli. Kwanza ni kweli kweli tunaenda kumchukua Nuhu Mziwanda. Haya, mimi na Shilole, haya sawa. Ndio angeshinda tuzo kwa hiyo kumsaidia Nuhu Mziwanda. Hii tuzo ilikuwa inahusu kupika. Shilole ana hoteli, ana restaurant ambayo wewe umeenda kula. Kati ya Esha na Shilole nani bingwa?
Pale uliponipeleka pale panaitwa Shishi Food.
Shishi Food.
Hapo kuna
Yaani ameenda kula kwa Esha Buheti.
Ah, sasa hawezi kwenda, hawezi kumpeleka mgeni sehemu pa ovyo.
Sasa utashindanishaje sehemu wakati
Ah, sasa hawezi kushindanisha.
sio kushindanisha.
Hawezi kushindanisha.
Lakini Baba Levo watu wanadai kwa mujibu wa Esha anasema zile tuzo ni za mchongo.
Sawa, sasa hiyo ni kosa la Shishi au ni kosa la mwandaaji wa tuzo? Usimshingizie Shishi.
Na kama ingekuwa mchongo angekuwa akiongea. Angetulia tu. Za mchongo hazina uchungu.
Angetulia kwa sababu angeona michongo ya nini?
Hazina uchungu mchongo.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Okay, kama ni tuzo za mchongo, mbona mwaka juzi alishinda yeye na alikaa kimya?
Baba Levo, wewe umewahi kujaribu kula chakula cha Esha Buheti?
Nimeshakula sio cha pale, nimekula cha ndani anapika Esha.
Umekionaje?
Esha kabla haja Esha ni mpishi mzuri, lakini sio mfanya biashara wa chakula. Kuna tofauti. Mama Ruby anapika kuliko Esha. Kama anataka tukae hapa Esha hapa Mama Ruby kiwake. Upishi ni sawa, biashara ikoje?
Na wewe unaona Shilole na Esha Buheti nani anapika zaidi?
Shilole kupika, Shilole hapiki. Shilole anasimamia biashara yake. Shilole sasa hivi amewatengeneza wapishi, wanapika wao, yeye anauza. Esha Buheti anapika mwenyewe ndani. Nice. Thank you Esha kwa kupika.
Ana makasiriko.
Kibiashara sasa.
Shilole anaendelea kufanya vizuri, si ndio?
Hiyo ina ubaya, hawezi. Esha hamwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Esha.
Kwa maana hiyo
Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali, Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni 3.4.
Esha anasema Shilole anapenda kuonekana mdogo, ni kweli?
Hiyo sasa Esha amesema, sio Shilole. Kingine nini?
Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Esha na Shilole nini?
Ni Esha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia, kwa sababu Esha si tunamjua. Mi Esha namjua mpaka bwana wake, achana huyu mume wake sasa, na mme bwana wake vita ilikuwa ni kubwa, lakini sasa hivi si maisha yamekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Esha ni wife material. Kwani ingekuwa ni vita ya mapenzi, nani ametulia ndani kuliko mwenzake na kila kitu, Esha amemzidi Shilole mara 70,000.
ila Shilole sio.
Ila kwenye biashara Shishi Food, is the best, is the best, is the best, is the best.
Akubali tu. Akubali.
Mimi wote ndio unajua Esha, tumeshinda tuzo, nimeenda kumsalimia Esha, alinipa mkono, lakini niliona kuna jicho alinipiga kama we, yani nimekaa kama we mbwa wewe, kuna maisha unayatafuta ya vita. Nimekosa nini? Lakini all in all, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ni Watanzania, tunajadili sana kuhusu vyakula. Acha wafanye biashara ya vyakula. Na naona hii ni fursa pekee ya Esha kwa sababu Shilole ni mkubwa, ana followers milioni 10. Esha ana followers ngapi ulivyowaona?
Kwa hiyo Esha kuchota upepo wa Shilole, hiyo ina ubaya gani?
Anaogopa kusema.
Hiyo ni safi kwa sababu alimsaidiaga huko mwisho.
Baba Levo, wewe ni mfanyabiashara.
Yeah.
Imani pia hii inaweza kuwa fursa nzuri kwako.
Yeah.
Hautamani labda pengine kutengeneza fursa hii kwa hawa wote, Shilole na Esha, ukawapeleka sehemu moja wakashindana kupika ukapata pesa kupitia wao?
Sitamani.
Kwa sababu gani?
Sasa kwa sababu ni kwamba wao kila mtu anapika kibiashara yake, na ili hiyo biashara ikae lazima wao pia wawe, hiyo chuki walionayo iwe sio chuki ya ndani, iwe ni chuki ya kutengeneza biashara. Ikiwa chuki ya ndani huwezi kufanya. Kuna mmoja anaweza akamwekea mtu watu wakahara pale kwenye mashindano, utaniletea matatizo ndugu yangu. Seven Media ni media mpya kabisa, na only 4 months, na miezi 4 mniingize kwenye vita ya watu kuhara, siwezi.
Baba Levo,
Na msinishauri.
Yetu lini sasa tutamtambulisha rasmi?
Nani?
Shilole.
Shilole. Si ameshamtambulisha jamani.
Hatujaona official.
Sasa wewe ni mtu hutaki kuona. Kama una macho mimi siwezi kufanya. Jamani, ninachokuona nimpeleke mgeni wangu tukanywe pombe.
Baba Levo, jana uliposti kupitia Instagram yako.
Yeah.
Sasa hivi bosi wako amekuongezea fedha.
Diamond.
Unapokea zaidi ya mara 7 ya pesa ambayo Mwijaku anapewa Crown.
Mwijaku, yes. Mshahara Mwijaku ulitangazwa
kwamba anajua magumu ambayo unapitia pale Wasafi, lakini anakuvungia.
Yani kweli. Na kwanza ni kweli napitia magumu Wasafi, lakini namzidi mshahara. Hiyo ina ubaya gani? Mimi namzidi mara 10, mara 7 ya hela ambayo anapokea yeye. Sijui kama unanielewa. Diamondplatnumz ananipenda. Mimi nilimweta Mwijaku akaenda kufanya kazi Wasafi, akawa anamtumikia Diamondplatnumz, unajua. Hapa juzi nimeombea Diamond mfukuze, akafukuzwa. Kwa hiyo yani mimi Diamond namuendesha, mimi watu wanamuendesha Diamond, tuko watatu hii nchi. Wa kwanza kabisa ni Mama Dangote, mama yake na Diamond. Wa pili ni Zuchu, mke wa Diamond. Wa tatu ni mimi, mtoto wa kwanza wa Lukuga. Mimi nikimwambia Diamond fukuza hii mbwarara, ndo akafukuza ile mbwa.
Baba Levo, uko na rafiki yako kutoka Kenya.
Kutoka Kenya.
Hamo umemwona
tabia zako kweli.
Msanii wa Kenya ambaye amelalamika kwamba Harmonize amekopia idea yake ya wimbo ameushusha kutoka.
Msanii gani wa Kenya anaitwa?
Anaitwa Chief Zone.
Chief Zone unamjua?
Huyu anajulikana na studio peke yake ile ambayo hajulikani na watu. Chief Zone. Sijaisikia mzee kama huyo.
Lakini Baba Levo, jambo kubwa la msingi.
sijawahi sikia.
Unabishana na Wakenya?
No, jambo kubwa la msingi ni kwamba hii tabia ya
studio peke yake producer.
Yaani yeye na producer
ndio wanajuana.
Jambo kubwa la msingi ni kwamba unahisi ni kweli Harmonize amekopia idea yake?
Mtu hajulikani, tolee kelele na hebu nitolee kelele.
Hamo swali langu ni
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.